Mheshimiwa, tumalizie swali la mwisho linatoka Wizara ya Maji. Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa Bunda, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Bunda Vijijini tunaomba swali lao namba 94 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, mbunge wa jimbo la Bunda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ni endelevu. Kwa kata za saba zilizopo tarafa ya Chamriho, upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 61, ambapo vijiji vyote katika kata tatu za Hunyari, Salama na Nyamuswa vinapata maji kutoka kwenye visima na chemchemi. Na kata nne vijiji ambavyo huduma ya maji sio ya uhakika ni Mahanga na Mamicheru katika kata ya Mihingo, Kiroeli, Kambumbu na Nyambuzume kata ya Nyamanguta, Marambeka na Nyamburumbu kata ya Ketere na kijiji cha Sanzate kata ya Mgeta. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 mpango wa muda mfupi ni kuboresha huduma ya maji katika vijiji hivyo sita kupitia utekelezaji wa mradi wa visima virefu ambao utaanza mwezi Oktoba 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, mkakati wa serikali ni kutumia vyanzo vya maji vya uhakika hasa maziwa makuu. Hivyo mpango wa muda mrefu ni kufanya upanuzi kutoka miradi mikubwa ya maji inayotumia maji ya Ziwa Victoria.
Asante sana Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja majibu ya serikali nimeyaona, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria ulioanza mwaka 2005 ukamalizika 2018 ambao ulikuwa unatoa maji Ziwa Victoria kuleta Bunda mjini, na kwa kuwa mradi huo ulikuwa umejumuisha vijiji 30 ambavyo leo tunaviuliza hapa, na kwa kuwa bajeti ya mwaka 2020-2022 imeonyesha kwamba jimbo la Bunda Vijijini litapewa maji ya Ziwa Victoria kutokea Bunda mjini, swali la msingi hapa ni lini sasa waziri wa maji ataenda jimbo la Bunda Vijijini kutangaza mradi huu ambao umeupitisha kwenye bajeti ya 2020-2021 2021-2022? Swali la pili, kwa kuwa serikali imetumia milioni 40 kufanya utafiti wa vijiji 6 ambavyo vina uhaba wa maji kwenye maeneo hayo, na maeneo hayo ni Mihingo, Tingirima, Rakana, Nyaburundu, Salama A, Kambubu. Serikali imetumia milioni 40 kutengeneza tathmini ya mkakati wa kuchimba makinga maji kama marambo ya maji hayo. Ni lini sasa itaenda kukamilisha mradi huu ambao uko hapo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Mhandisi Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Getere kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda sana kumpongeza Mheshimiwa Getere kwa ufuatiliaji wa karibu sana na kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana naye. Nipende kumwambia tu Mheshimiwa Getere kwamba swala hili la Bunda kuweza kutumia maji ya Ziwa Victoria ni swala ambalo ni la kimkakati kiwizara, na tunafahamu maji yameshafika pale Bunda mjini, na kwa eneo lake la Bunda vijijini serikali ipo katika mkakati wa kuona kwamba mipango yetu ya muda mrefu inakwenda kufanikiwa, na baada ya bunge hili wizara itatuma wataalamu pale kwenda kuangalia uwezekano wa kutumia yale maji yaliyofika Bunda mjini, na ikishindikana basi tutaenda kupeleka review, watafanya review mpya kabisa kuona kwamba sasa maji kutoka Ziwa Victoria yanafika Bunda vijijini. Kulingana na swali lake la pili la kuhusiana na malambo sita, ni kweli serikali tulipeleka milioni 40 na malambo yale tutakwenda kuyajenga awamu kwa awamu. Tayari lambo la kwanza lipo kwenye utekelezaji asilimia 40, lakini shughuli za ukamilishaji wa lambo hili utaendelea baada ya mgao ujao wizara kupeleka fedha na kuhakikisha malambo yote sita kila tunapopata fedha tutapeleka ili yaweze kukamilika.
Mheshimiwa Robert Mabote, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza. Mradi wa maji Bunda mjini ulikuwa wa thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 600. Fedha zilizokwisha kutolewa mpaka sasa ni bilioni 2 milioni 600. Bado bilioni 8. Je, ni lini serikali itamalizia fedha hizi ili mradi ule uweze kukamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mabote kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mradi ule umeweza kupelekewa fedha hizi bilioni 2.6 na bado hizo nukta nane, bado hizo bilioni 8, na fedha hizi tayari zipo kwenye mpango wa wizara kuona kwamba tunaendelea kupeleka fedha ili kuweza kukamilisha mradi ule, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kuifanikisha Wizara ya Maji kwa kutupatia fedha, kuongeza fedha tofauti na namna ambavyo tulipitisha kwenye bajeti yetu. Hivyo mradi kama huu na wenyewe pia tunaupa jicho la kipekee kabisa kuhakikisha kwamba unakwenda kukamilika.